Sawasawa na injili yangu kwa Kristo. Anasema siku ile ambapo Mungu atazihukumu siri za wanadamu. Siku ile ambapo Mungu atafanyaje? Atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu mimi kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ataketi pale kuhukumu, lakini hata hukumu kwa nafsi yake mwenyewe, bali atahukumu kwa kupitia nini? Injili ya Kristo. Apostle Paul anasema atakapohukumu kwa kupitia injili yangu. Ina maana Apostle Paul akuhubiri injili yake tu, hiyo ni terminology tu, ni sanaa ya kuelezea, lakini anachomaanisha ni injili ya Kristo. Yohana sura 5 mstari wa 22 na 23. Yohana sura 5 mstari wa 22 na mstari wa 23.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote,
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote.
bali amempa Mwana hukumu yote,
Sikia sasa hapo, katika hicho kiti kikubwa cha enzi Baba ameketi, lakini hamhukumu mtu, bali amempa nani? Bali amempa mwana hukumu yote. Naam,
ili watu wote wamheshimu Mwana kama
ili watu wote wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu Baba. 20 na ngapi umesoma? 23, nenda 26 na 27.
maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na Mwana
vivyo hivyo na mwana ndio alimpa mwana.
kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu,
Naye akampa amri ya kufanya hukumu.
kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Kwa sababu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo Mungu alimpa mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mungu hahukumu mwanadamu, lakini anayehukumu ni Kristo Yesu. Lakini Yesu mwenyewe pia anasema kuna mahali kwamba sikuja ulimwenguni ili nihukumu ulimwengu, bali nifanyeje? Niuokoe. Sasa kuna kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa sheria. Kinachoongoza mahakama ni sheria. Yule hakimu yuko pale, sio yeye anayetoa hukumu. Yeye hakimu anachokifanya ni kutafsiri sheria iliyoandikwa. Yuko pale kutafsiri sheria, na anapotafsiri sheria ndio anatoa hukumu kulingana na nini? Na sheria jinsi gani inavyosema. Ndio maana lazima arejee kwamba sheria namba fulani fulani inasema hivi. Iliwahi kutokea kesi kama hii nchini fulani mwaka 1987 ulihukumiwa hivi. Hakimu anachokifanya ni kurejea sheria inachosema ni nini. Kwa hiyo yeye ni mtafsiri wa sheria. Sheria ndio inayohukumu. Sasa sheria yetu katika hukumu ya kiti cha mwisho ambayo ndio itahukumu ni Injili, is a gospel. Injili ndio itakayohukumu. Kwa hata Yesu akiketi pale, sio kama yeye anatoa hukumu, lakini Injili aliyoihubiri hiyo ndio itakayohukumu. Yeye hata hukumu, yeye atatafsiri tu ile sheria, atatafsiri ile injili iliyokuwa ikihubiriwa, atatafsiri habari njema. Ndio maana kuna mahali anasema kwamba aaminie hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, anasubiri ile siku ya mwisho katika kile kiti. Injili ndiyo itakayo hukumu. Ndani ya injili ndipo kuna access ya kupokea uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba na mimi Mwana uliyenituma. Kadiri unapozidi kuifunua injili, kadiri unapozidi kuchimbwa, kadiri unapokwenda deep, ndipo unapozidi kumjua Baba, ndipo unapozidi kumjua Mungu ni wa namna gani. Halo. Kwa hiyo injili ndio itakayohukumu.
Amen. Fungua kitabu cha Yohana nikuthibitishie kwamba injili ndio itakao hukumu. Nimekwambia mimi siongei maneno yangu na tafsiri neno hili. Amen. Yohana sura ya 12 mstari wa 44 some mpaka 50.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Hebu rudia hapo.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Akasema Aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Amtazama yeye aliyenipeleka.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike,
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu.
mimi simhukumu.
Yesu mwenyewe anasema mimi simhukumu. Atakayesikia maneno yangu alafu asiyashike, mimi sifanyeje? Simhukumu.
Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Yeye anikataaye mimi, asiyakubali maneno yangu,
Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu,
anaye amhukumuye.
anaye amhukumuye.
Neno hilo nililolinena
Neno hilo nililolinena
ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
ndilo litakalo muhukumu siku ya mwisho.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Naam. Nitakayosema,
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
agizo lake ni uzima wa milele.
Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo.
Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Anasema simhukumu mtu, bali yale niyanenayo. Kwa maana yale aliyoniambia Baba ndani yake yana nini? Yana uzima wa milele. Ndani ya injili ya Kristo yale maneno yake yana uzima wa milele. Kwa tunapokea uzima kadiri tunapopata injili ya Kristo, tunazidi kumjua Mungu, tunazidi kuelewa mapenzi yake yakoje. Hapo ndipo kuna uzima wa milele. Hello. Sasa turudi kwenye Ufunuo katika ile sura ya 20. Oh. Turudi kwenye Ufunuo katika hiyo sura ya 20. Hebu soma huo mstari wa 11 mpaka 15. Nikawaona,
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Naam. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo waliosimama katika hicho kiti cha enzi. Kumbuka hii hukumu ni ya ngapi? Ni ya pili, si ndio? Hii hukumu itatokea baada ya ile millennium. Sasa kumbuka kwamba kuna millennium. Millennium ni miaka mingapi? 1000, si ndio? Baada ya ile miaka 1000 sasa ile miaka 1000 ya utawala wa watu ambao wamemwamini Kristo, ndiyo itatokea sasa hukumu ya wale walio wafu. Hukumu ya yao ni watu gani? Wale wanaotenda dhambi, wale ambao wasiomwamini Kristo, wasiotii katika Injili, wasiofuata ya Kristo. Hao ndio hukumu yao ya pili, si ndio? Umeelewa neno wafu? Hebu ngoja kwanza nikuweke sawa. Wafu, ukisoma katika kitabu, baki tu hapo hapo nikusomee kitu kimoja. Haleluya. Sema tupo darasani. Neno wafu uone maana yake.
ili uende vizuri. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 inasema hivi: kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Si ndio? Oh, nasoma wapi tena mimi? Anasema hivi, sorry, nasoma upya. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Anasema wakati ule tulipokuwa wafu kwa matendo yetu, tulifufuliwa na Kristo, kwa maana tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo tulipokuwa hatuamini, tulipokuwa hatupo katika ile neema ya Kristo, tulikuwa wafu. Anapoongelea wafu, aongelei ule wafu wa mwili, lakini anaongelea spiritual death, ile mauti ya kiroho, tulikuwa ni wafu. Kwa hiyo katika hicho kitabu cha Ufunuo sura 20 soma
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
12. Anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Kumbe kuna wafu wadogo, kumbe kuna wafu wakubwa, kumbe hukumu haiangalii mdogo wala mkubwa. Anasema kuna wafu wakubwa na wadogo. Naam,
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa. Sikia kwamba kuna vitabu vilifunguliwa, alafu kuna kitabu kingine kikafunguliwa. Ina maana chenyewe hakiko katika kundi la vile vitabu.
ambacho ni cha uzima,
Ambacho ni cha uzima.
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa.
Ngoja. Anasema nikaona vitabu na kisha nini? Kitabu. Alafu wale wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao yaliyokuwa wapi? Kwenye vile vitabu. Sasa kama mtu hauko ndani ya Kristo au hujajiambatanisha na Kristo, ina maana huyo mtu ataweza kukutana na hukumu ya pili ya kile kiti kikubwa cheupe, ambaye mwenye kukaa pale juu mbingu na nchi zinamkimbia. Hiyo ndio hukumu ya baada ya zile siku za millennium ya miaka 1000. Ina maana hii ni hukumu ya mwisho, ni hukumu ya kuelekea ziwa la moto, ni hukumu ya kuelekea paradiso ya milele. Kwa hiyo hawa wafu wakubwa kwa wadogo, anasema wakubwa kwa wadogo wakaanza kuhukumiwa sawa sawa na yale yaliyoandikwa kwenye nini? Kwenye kitabu, kwenye hicho vitabu vyao. It means ya kwamba kila mtenda dhambi anacho kitabu chake, anacho kitabu. Kila mtenda dhambi, kila mtenda dhambi anatembea na kakitabu kake. Kila mtenda dhambi anatembea na nini?